Tu kwamba kama mnavyofahamu tumeanzisha masoko ya madini kote nchini na karibu mikoa yote nchini imeshafungua masoko mbalimbali ya kuuza madini, na madini ambayo tunayauza kwenye haya masoko ni madini ya vito pamoja na madini ya metali kwa maana ya dhahabu. Na imekuwa bahati njema kwamba toka tumefungua masoko haya yamekuwa na mafanikio makubwa sana, na kwa sababu tumeona makusanyo kwenye sekta ya madini yameongezeka sana. Kwa mfano toka tumefungua mpaka leo tuna jumla ya kilo, toka mwezi wa tatu mwaka huu tuna jumla ya kilo 734 na zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 64.3 za fedha ambazo zimefanywa biashara kwenye masoko hayo. Lakini pamoja na hayo hapa karibuni tuliona watu wengi wameitikia kwenda kuuza madini yao kwenye masoko. Na kwa kweli tuliwapongeza sana na tunaendelea kuwapongeza sana Watanzania ambao wameamua kuitikia wito wa serikali ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe aliamua kuupa msukumo mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini haya sasa hayatoroshwi nje ya nchi na yanauzwa kwenye masoko yetu. Jambo la kusikitisha, hapa karibuni tumepata taarifa na ambazo tumezifuatilia kwa kina na baadaye tukagundua ukweli wake. Wako watu wetu ambao ni wachimbaji na wafanyabiashara ambao kwa kweli hawakubali kwenda kufanya biashara kwenye hayo masoko. Na tunajiuliza pengine ni nia ya kuhujumu haya masoko ili yasiweze kufanikiwa. Nataka niwahakikishie kwamba serikali imejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja aliyekusudia kuhujumu masoko haya atafanikiwa. Kwa sababu kila mahali ambako masoko haya yapo na kila mahali ambako uchimbaji unafanyika, iwe kwenye leseni, iwe kwenye rashi aina yoyote, sisi serikali tumeweka watu wetu maalum wanafuatilia mwenendo wa kila mmoja anayejihusisha na biashara ya madini. Niwaombe sana wachimbaji, niwaombe sana wauzaji na wanunuzi wa madini wazingatie sheria na wanunue kwenye masoko haya yaliyopo. Kwa mfano, nitatoa mfano mdogo. Sasa hivi kumetokea kundi kubwa la watu ambao wanakwenda nje ya masoko na kununua dhahabu na kuzitorosha nje ya nchi. Tumewafuatilia wengi, tumekwisha kuwabaini, na kama mtakavyokuja kuona baadaye tutakuja kutoa taarifa, watakuwa wamekwisha kupatikana wote. Changamoto tunayokutana nayo ni kwamba tulianza udhibiti wa madini kwenye dhahabu zote zinazotokana na elution plants. Lakini sasa ziko dhahabu ambazo zinachenjuliwa kwa kutumia mercury, udhibiti wake ulikuwa bado mdogo sana. Sasa tunaomba tuwape wito tu watu wote wenye mialo ya kuchenjua madini, baada ya kupata dhahabu zao wazipeleke kwenye masoko yale ambayo yameanzishwa. Kwa sababu ukikutwa na madini nje ya masoko, adhabu yake ni kubwa sana. Na sisi kama wizara, furaha yetu ni kuwaona Watanzania ambao wameingia kwenye sekta ya madini wanapata maisha mazuri, wanachimba bila bugudha yoyote, lakini muhimu sana hawakutani na urasimu wote kutoka kwenye watu wa huduma. Sasa mambo hayo yote yamerahisishwa na rais wetu mpendwa ameamua kwa makusudi mazima kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizokuwa zinawakabili wachimbaji wadogo zinaondolewa. Iwe kodi mbalimbali zimefutwa, kodi ya VAT imefutwa, withholding tax imefutwa, na sasa kodi ambayo tunatoza ni 7% peke yake, kwa maana 6% ya mrabaha na 1% ya inspection. Ukiangalia kwenye ukanda wa nchi zote za SADC, Tanzania ni nchi mojawapo ambayo inatoza kodi kidogo sana kwenye sekta ya madini. Lakini unashangaa wapo watu ambao bado wanaendelea kutorosha. Nataka niwahakikishie kwamba watu hao hatutawavumilia na tumeanzisha utaratibu sasa, na juzi mliona tulikuwa kule Kahama, tumefanya kazi kubwa ya kuwabaini wale watu, pamoja na kwamba tulikwisha kuwabaini huko nyuma, lakini kwenda kujiridhisha na hali halisi iliyopo. Wengi wao tayari tumekwisha kuwapata na wanaendelea na mahojiano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Niwaombe Watanzania wote wanaotaka kujishughulisha na madini wafuate sheria, wazingatie utaratibu. Kama nilivyokwisha kusema huko nyuma, mtu yeyote anayetaka kutorosha madini anatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza analotafuta ni umaskini, na jambo la pili analotafuta ni jela. Na sisi tusingependa kuwa na taifa la watu ambao kwa kweli wamepambana kutafuta fedha zao wenyewe wakapata mitaji, alafu mwisho wa siku wanaishia kuwa maskini.